You have a He has never ever.
Father, never ever failed.
Jehovah, Jehovah is your He has never ever.
Jehovah is your Father, Rock of Ages, never ever failed.
Rock of Ages. He has never. He has. You have a
You have a Father, He has never ever failed you.
He has never ever.
You have a Father, He has never ever failed you.
You have a He has never. Jesus, Jesus is your
Jesus is your Father, He has never ever failed you. Rock of Ages, never ever
You have a Father that has never ever failed you.
He has never failed. You have a Father, never ever failed.
You have a Father. He has never ever. Jehovah, Jehovah is your He has never ever.
Jehovah is your Father, He has never ever failed you. Rock of Ages, never ever failed.
Rock of Ages. He has never. He has. You have a
You have a Father who has never ever failed you.
He has never ever.
You have a Father who has never ever failed you.
You have a He has never. Jesus, Jesus is your
Jesus is your Father, He has never ever failed you. Rock of Ages, never ever failed.
Hallelujah. You have a father, he has never ever failed you. I have a father, he has never ever failed me. We have a father, he has never ever failed us. Jehovah is our father, he has never ever failed us. Hallelujah. Tunaye baba yetu asiyeshindwa kamwe. Amina. Tunaye Mungu wetu asiyeshindwa kamwe. Jehova ni Mungu wetu ambaye hashindwi kamwe, hashindwi na neno lolote. Amina. Pendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe katika muda na wakati kama huu ambao Mungu tena ametupa neema, ametupa na kibali, ametupa na nguvu, ametupa na uweza, ametupa na akili, ametupa na utulivu, ametupa na nguvu zake na neema ya kuweza tena kujihudhurisha mbele zake. Hakika ni kwa neema tu, ni kwa neema yake Mungu tuko hivi tulivyo. Tunahesabu ya kwamba ni neema ya Mungu. Haleluya. Basi ni wakati mzuri kama nilivyoenda kunena siku kabla ya jana juzi kwamba leo tunaanza mafungo yetu ya siku 7. Leo ni siku ya kwanza, leo tarehe 1 mwezi wa 8 2025 tunaingia katika mafungo haya ya siku 7. Ninaamini mpendwa wangu wewe umekwisha kuanza na umekuwa na siku njema yenye furaha na faraja kubwa, ambapo tunaingia mafungo haya tukienda kumlingana Mungu na tukienda kumkumbusha Mungu kwa yale maombi ambayo tumemuomba. Amina. Akapate kwenda kututendea yale aliyotuahidi kwa nyakati tofauti tofauti na bado hayajatokea ama bado hayajatimilika katika maisha yetu, basi tunakwenda kumkumbusha Mungu, maana neno la Mungu linasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amina. Basi twende tukamkumbushe Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi ninachokifanya saa hivi ni kufanya tafakari la neno ama kujifunza neno la Mungu. Amina. Lakini kila mmoja atakwenda kuomba kwa wakati wake yale ambayo anataka Mungu au anaomba Mungu akapate kwenda kuyatenda, au ambayo anamkumbusha Mungu akapate kwenda kumtendea. Amina. Basi kabla sijaingia katika kipindi cha kutafakari neno la Mungu, wacha twende tukaombe kwa ufupi ili nikuache uendelee kumlingana Mungu kwa lile ambalo unataka akutendee au yale ambayo unataka akufanyie katika jina la Yesu. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema, tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu, tunakushukuru Bwana kwa sababu Wewe umekuwa ni mwema katika maisha yetu. Tunakushukuru Bwana maana umetulinda. Tunakushukuru Bwana maana umetupa neema ya mafungo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umetupa neema ya kuweza kumcha wewe Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya uzima tuliokuwepo nao, familia tulizokuwepo nazo, watoto tuliokuwepo nao. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya afya tulizokuwepo nazo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya matumaini tuliokuwepo nayo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya taifa tulilokuwepo nalo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ardhi ambayo umetupa kuimiliki. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya anga ambalo umeliachilia na damu yako inanena mema majira yote, hata adui hawezi kufika kwa ajili ya kutaka kuharibu anga letu ama kuharibu fahamu zetu kwa namna yoyote. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema ya kukujua wewe Mungu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ndugu zetu wema ambao umetupa. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya majaribu ambayo Bwana umeyaruhusu katika maisha yetu ili tuweze tukaimarika na utukufu ukakurudie wewe. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kibali chako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wazazi uliotupatia. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya familia zetu pia Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya viongozi wetu wa kiroho ambao umetupa. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kibali chako. Tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu pia katika taifa. Tunasema asante kwa sababu Bwana wewe umekuwa ni mwema na ni mwaminifu. Wewe Mungu umekuwa ni unatutetea na kutusaidia. Tunasema asante. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya elimu za watoto wetu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila kitu ambacho Bwana unakitenda katika maisha yetu. Tunajua na tunatambua ya kwamba sio kwa ajili ya nguvu zetu, lakini ni wewe Mungu, neema yako imepata kuwa kubwa. Ni wewe Mungu, kibali chako kimepata kuwa kikubwa. Ni wewe Mungu ndio umeweza kutusaidia na kututetea. Ninasema asante Bwana, maana wewe u mwema, u mwaminifu. Ninasema asante Bwana, maana wewe u mwema, u mwaminifu. Tunakushukuru Mungu hata kwa ajili ya muda huu Bwana ambao umetupa kwa ajili ya mafungo haya. Tunakushukuru kwa ajili ya neema na kibali hiki Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja Bwana atakayeshiriki mafungo haya. Ninasema asante kwa ajili yake. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe umemkusudia yeye, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Tuko mbele zako Bwana tukiomba rehema na toba, kwa sababu tazama, sisi tu wenye dhambi, sisi tumekukosa Bwana. Muda mwingine tunakukosa kwa kujua, muda mwingine tunakukosa kwa kutokujua. Tunakuja mbele zako tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba utusamee Bwana dhambi tulizozitenda kwa kujua, kwa kutokujua pia Bwana, dhambi ambazo tumezitenda yamkini muda mwingine kwa kufanya kazi zako Bwana chini ya kiwango ambacho wewe umekiachilia, chini ya kiwango, kinyume na mapenzi yako Bwana. Tunaomba uturehemu na kutusamee Bwana makosa yetu na dhambi zetu zote tulizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kujua na hata kwa kutokujua Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba na toba pia Bwana. Ninaomba msamaha wako katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana ukatuoshe, ukatutakase juu ya dhambi zetu zote, uovu wote ule unaofuatilia maisha yetu Bwana. Tunaomba ututakase, tunaomba uturehemu Bwana, maana tazama wewe uko mwingi wa rehema na neema Bwana. Tuko mbele zako Bwana, tunaomba rehema zako. Tuko mbele zako, tunaomba msamaha, tunaomba huruma zako Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba ututakase Mungu, katika jina la Yesu. Tunaomba ukatuondolee nguvu mbaya Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wetu, kwa ajili ya mataifa yetu Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya kanisa lako na mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, maana tumekukosa, tumekwenda kinyume nawe Bwana, muda mwingine kwa kutokujua kabisa Bwana, lakini muda mwingine kwa kujua kabisa Mungu. Tunaomba uturehemu Bwana, hata kwa ajili ya zile dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Naomba rehema, ninaomba toba Bwana kwa kila namna Bwana ambapo tumejikuta tumeenenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba utusamee, ninaomba utuoshe na kututakasa. Ninaomba utusamee, ninaomba utuoshe na kutuondolea dhambi. Ninaomba utusamee, naomba utuoshe na kutuondolea kila nguvu mbaya katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana. Yamkini muda mwingine Roho Mtakatifu umesema na maisha yetu, umesema Bwana katika njia zetu, lakini Bwana tumeshindwa kukutia, ama muda mwingine hatuja kusikia kabisa, kwa sababu hatukukaa katika utulivu pale ambapo ulitaka tukae katika utulivu Bwana. Yamkini tukazongwa na mambo ya dunia hii, tukajikuta ya kwamba tunatoka katika njia zako Mungu. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase Bwana. Tunatangaza msamaha kwa wale watu wote ambao wametukosea, tunaachilia kutoka katika mioyo yetu Bwana. Maombi yetu yasiwe kelele mbele zako, maombi yetu yapate kibali mbele zako, maneno ya vinywa vyetu yawe na kibali mbele zako Bwana, mawazo ya mioyo yetu yawe na kibali mbele zako Bwana, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Mungu, tunakuja mbele zako saa hii, tunajihudhurisha Bwana, tunaomba ututakase kwa damu yako. Imeandikwa Bwana, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Basi Majira haya tunaileta damu ya mwana kondoo ikapate kwenda kutupa ushindi katika kila mashindano ambayo adui anashindana na kanisa lako, ambayo adui anashindana na watoto wako Bwana. Ninaomba Bwana damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema. Ninaita damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kunena mema. Ninaileta damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kunena mema. Ninaileta ni damu ya Yesu sasa ikapate kwenda kunena mema. Ninaondoa kila nguvu mbaya na kila uharibifu sahihi kwa damu ya Yesu. Ninapindua na kusambaratisha kazi zote za giza, utendaji kazi wote wa yule muovu shetani. Ninapangua na kuyapindua yote sahihi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakualika muda huu, naomba uchukue nafasi yako sasa katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye anga lote, kwenye ardhi yote, kwenye mazingira yote. Ninawapanga wale malaika wa ibada, wale malaika wa kufundisha, wale malaika katika zamu zao mbalimbali. Tunawapanga sasa katika jina la Yesu. Tunapoingia katika session ya kutafakari neno lako Bwana, tunakuomba wewe mwenyewe ndio ukapate kwenda kutawala, ukatupe tafakari yako Roho Mtakatifu, na kuomba ukapate kwenda kuatamia mwenyewe neno lako ndani ya mioyo yetu, ili kwamba tuweze tukapokea sawasawa na vile ambavyo unataka, katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Tunakuinua na kukutukuza Bwana, tunakuabudu Mungu wetu, maana ni wewe unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Pokea sifa, shukrani na utukufu wewe Bwana, katika jina la Yesu. Ni wewe pekee Bwana, wala hapana mwingine. Tuko mbele zako Bwana, tunakuomba ukatutetee na kutusaidia Bwana. Yako maombi Bwana ambayo tumeyaleta mbele zako, yako maombi ambayo mtoto wako, watoto wako, kila mmoja kwa nafasi yake ameyaweka mbele zako Bwana kwa ajili ya kukukumbusha Mungu, katika jina la Yesu. Nasi tunasogea mbele zako Bwana kwa umoja wetu, kwa pamoja Bwana, tunakukumbusha Bwana yale maombi mbalimbali Bwana ambayo Mungu mengine umesema nasi, mengine tumekuomba Bwana. Tunakusihi Bwana ukapate kwenda kututetea na kututendea Bwana. Tunakuomba ukatupe kuyapokea yale ambayo tumeyaomba mbele zako Mungu, katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana ukatupe majibu ya maombi yetu katika jina la Yesu. Tunakukumbusha juu ya kila prayer point, kila maombi Bwana ambayo tumeyaleta mbele zako Bwana, kila mmoja kwa nafasi yake Bwana. Tunakuomba ukatutendee, tunakuomba ukatutendee, tunakuomba tukapokee kutoka kwako Bwana. Tumekataa kupiga magoti kwa mashetani, tumekataa kupiga magoti kuzimu Bwana. Tunatamani tukapate majibu yetu kutoka kwako wewe Bwana. Tunatamani tukapate majibu yetu kutoka kwako wewe Bwana. Tunatamani tukapate majibu yetu kutoka kwako Mungu wetu katika jina la Yesu. Tunakuomba basi Bwana ukatukumbuke na kututetea. Tunakuomba basi Bwana ukatukumbuke na kututendea katika jina la Yesu. Usinyamaze kimya Mungu wangu, usinyamaze kimya Bwana wangu, usinyamaze kimya kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana. Tunakuomba Bwana ukatutetee, tunakuomba Bwana ukatutendee, tunakusihi Mungu ukatusaidie katika jina la Yesu. Bwana ninasema ni asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako katika jina la Yesu. Amina. Amina mpendwa. Basi siku ya leo, siku ya kwanza kabisa kwa ajili ya maombi haya ya siku 7. Amina. Leo tunataka tujifunze ama tutakuwa na mwendelezo huu kulingana na Roho Mtakatifu atakavyotupeleka na atakavyotusaidia, atakavyotupa neema yake. Kuna ili somo ama kuna ili mafundisho yanasema mambo yanayozuia majibu ya maombi na namna ya kushinda. Nataka twende na ili somo. Ili somo nimelipata tangu Ijumaa iliyopita, nikawa nimeliweka pembeni, nikasema Mungu anisaidie niweze nikajua namna ya kuliweka vizuri ili liweze likaeleweka na liweze likawa na matunda kwetu. Amina. Basi linasema hivi, mambo yanayozuia majibu ya maombi na namna ya kushinda. Amina. Tutaanza hapa kwenye mambo yanayozuia majibu ya maombi. Kama unaandika, utaandika hiyo heading yote, mambo yanayozuia majibu ya maombi na namna ya kushinda. Alafu utaweka A, kipengele A, mambo yanayozuia majibu ya maombi. Amina. Huko huko wakati tunajifunza mambo yanayozuia, Mungu atakavyotupa neema atatusaidia pia tujifunze na namna ya kutoka. Amina. Kwa hiyo twende tukapeleke hili somo lote kwa pamoja ili tuweze tukagusa sehemu kubwa na Mungu akapate kwenda kutusaidia. Basi Roho Mtakatifu tunakualika, maana wewe ndio mwalimu mwema. Tuko tayari kwa ajili ya kujifunza katika jina la Yesu. Amina. Basi kati ya mambo ambayo yanazuia majibu ya maombi yako mambo mengi sana. Amina. Na maisha ya mwanadamu yamejaa vitu vingi sana ambavyo yanaweza yakakutoa katika kusudi la Mungu pasipo wewe mwenyewe kutaka Kujua pasipo wewe mwenyewe kuelewa. Amina. Kati ya vitu ambavyo leo nataka twende tukajifunze ambavyo vinazuia maombi ya majibu ni mambo haya mawili. Tuanze na haya mawili kwanza. Jambo la kwanza ni kuto kusamehe na kuto kuachilia moyoni. Amina. Na jambo la pili ni vifungo vyenye uhalali. Tutaanza na hili jambo la kwanza, namba 1, kuto kusamehe na kuto kuachilia moyoni. Amina. Twende tukasome neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali. Twende tukafungue kitabu cha Mithali 4:23. Mithali, fungua na wewe hapo kwako neno la Mungu. Fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemuchemu za uzima. Lakini pia neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15, neno la Mungu linasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Haleluya. Inatupasa tuwe na mioyo ya kusamehe, tuwe na mioyo ambayo inaachilia. Amina. Samehe na uwe na moyo safi wakati wote, kwa sababu Mungu ni roho na wote wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amina. Mungu anapokuja kusema na wewe mwanadamu, anasema na wewe katika roho, atasema na moyo wako. Sasa kama moyo wako umechafukwa na kama moyo wako hauko safi mbele zake, utawezaje kuisikia sauti ya Mungu? Utawezaje kuyapata majibu ya maombi yako? Amina. Kwa hiyo inatupasa tuwe na moyo safi wakati wote, na inatupasa tulinde mioyo yetu wakati wote, kwa sababu ndiko kunakotoka chemuchemu za uzima. Uzima ni nani? Uzima ni yeye Mungu mwenyewe, uzima ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndio mwenye uzima wetu, yeye ndio uzima wenyewe. Sasa tutawezaje kuwa na uzima kama ndani yetu ambako chemuchemu za uzima ndiko zinakotokea tunaenda kupawekea uharibifu na umauti? Hatutaweza kupata majibu ya maombi yetu kwa namna hiyo. Kwa hiyo inatupasa tuwe na mioyo safi, inatupasa tujifunze kusamehe, hata kama ambalo limekuja mbele yako ni gumu kiasi gani, wewe samehe, wewe achilia kutoka ndani ya moyo wako. Kama unashindwa, muombe Mungu akusaidie ili uweze ukaachilia. Usishike watu ndani ya moyo wako. Amina. Waachilie wote, ili uweze ukapata majibu ya maombi yako na ili uweze ukashinda katika ulimwengu wa roho. Amina. Kwa sababu sehemu ambayo pana uchungu, sehemu ambapo pana ghadhabu, sehemu ambapo pana manunguniko, Mungu atakaaje sehemu ya namna hiyo? Na Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu, na wote tunayemwabudu inatupasa na sisi pia tuwe watakatifu ndani ya Kristo Yesu. Sasa ni lazima tulinde mioyo yetu, ni lazima tujifunze kusamehe. Amina. Adui atakachokifanya, ataenda kukutafutia mtu wa karibu yako ili akuchafue, ili ushindwe kusamehe, kwa sababu ukikosewa na mpita njia tu hapo, mtu ambaye hamfahamiani, mtu ambaye hamna bond naye, utaachilia tu kwanza, baada ya dakika 2 utakuwa umeshasahau hata ni nini kilitokea. Lakini pale ambapo utakosewa na watu wako wa karibu, ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yako, utajikuta ya kwamba inakuwa ngumu, unasema sasa kweli hata huyu anaweza akafanya hivyo, lakini kumbe ni adui amemtumia ili apige moyo wako ushindwe kupokea majibu yako. Amina. Unajikuta kila wakati Mungu anatuma malaika kwa ajili ya kukuletea majibu ya maombi yako, unajikuta umevurugikiwa, unashindwa kukaa katika utulivu, unashindwa kulipokea, unashindwa kudiscern katika ulimwengu wa roho ili uweze ukapokea yale majibu yako. Unakuta yana season ile inapita, unaenda tena unaanza upya. Sasa leo tunataka tujifunze ili tuweze tukaishi maisha ya ushindi hasa hasa. Amina. Lakini tumejifunza tukasema kwamba jambo la pili ni vifungo vyenye uhalali. Amina. Je, kuna kuaga kuna vifungo vyenye uhalali? Twende tukajifunze kwenye neno la Mungu, tukasome kitabu cha Isaya. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 49. Haleluya. Isaya 49 mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema hivi, tuanzie mstari wa 24 mpaka tutakapoishia. Neno la Mungu linasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Kwa nini tunaambiwa je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lake waliofungwa halali wataokoka? Ina maana wapo watu ambao wamefungwa kwa uhalali kabisa, eh? Wapo watu ambao wamefungwa kwa uhalali kabisa, ndio tunajiuliza, ndio neno linasema, je, wataokoka watu kama hao? Neno la Mungu linaendelea kusema katika mstari wa 25 kwamba naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Amina. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Haleluya. Ni dhahiri na ni wazi ya kwamba wako wafungwa ambao wamefungwa kwa uhalali kabisa. Je, mfungwa ambaye amefungwa anaweza kujifungua mwenyewe? Jibu ni kwamba ni hapana. Hawezi kujifungua mwenyewe, anapaswa kufunguliwa na mtu aliye huru, si ndio? Basi sasa tumeshaona hizi sababu mbili ambazo zinazuia maombi ya watu kujibiwa, katika sababu nyingi sana. Amina. Lakini basi sasa muda huu twende tukajifunze ni kwa namna gani basi tunaweza tukapata ama tunaweza tukapokea majibu ya maombi yetu, kulingana na haya ambayo tumejifunza hapa. Haleluya. Kwa awali kabisa inatupasa tuombe bila kuchoka. Omba bila kuchoka. Omba Mungu atume mjumbe wake akufungue, atume neno lake likufungue. Amina. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, na imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 4. Haleluya. Tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13, neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Amina. Kwa hiyo inatupasa tumuombe Mungu alitume neno lake. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 20, Zaburi 107 mstari wa 20, neno la Mungu linasema namna hii. Jana mimi nisome hapa. Zaburi 107 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Amina. Kwa hiyo pia ili tuweze tukapata uponyaji inatupasa tumuombe Mungu alitume neno lake. Na tumesoma hapo mwanzo ya kwamba neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, halifichwi na chochote kile. Amina. Na ninaposema neno la Mungu simaanishi kuwa ni andiko tu, bali neno la Mungu lililohuishwa na Roho Mtakatifu. Amina. Hapo ndipo ninamaanisha kwamba neno la Mungu lililohuishwa na Roho Mtakatifu, sio tu kila andiko. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili, haleluya, ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huhuisha. Amina. Andiko lililohuishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe anapolituma kwako, uwe na uhakika ya kwamba majibu ya maombi yako unayapata. Sasa ni namna ambavyo utajitoa kwa ajili ya kukaa magotini pa Mungu mpaka Mungu atakapokujilia. Amina. Tunawaona wana wa Israeli walienda utumwani miaka 400 mpaka Mungu aliposikia kilio chao. Kwa hiyo na mimi na wewe tusichoke Mpaka Mungu atakapokisikia kilio chetu. Amina. Lakini tuhakikishe pia vile vifungo vilivyo na uhalali katikati yetu na yote ya kufanana na hayo, tumwombe Mungu akatuondolee yote ili tuweze tukafae mbele zake na tuweze tukapata kibali mbele zake. Amina. Lakini pia vifungo vyenye uhalali, anasema yeye Mungu ndio anaviondoa, havitaondolewa na chochote kile zaidi ya yeye Mungu mwenyewe. Kwa inatupasa kumlingana Mungu wakati wote, majira yote, katika usahihi. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana ambalo Mkristo unatakiwa kulizingatia ni kuwa umesimama katika madhabahu sahihi ya Mungu. Amina. Yaani ziko madhabahu ambazo wanalitaja jina la Mungu, lakini ndani yake Mungu hayupo, ndani yake yuko Ibilisi. Unaweza kujuaje sasa? Ni kwa neema ya Mungu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaweke nuru katika macho ya mioyo yako ili uweze ukatambua. Amina. Unapokuwa katika madhabahu ya uongo, ni ngumu sana kupata majibu ya maombi yako. Matokeo yake utabaki tu ukilaumu watumishi, ukilaumu hapa na pale, lakini ni mpaka Mungu atakapokuja kukusaidia uweze kutambua na uweze ukapata madhabahu ya kweli ambao watumishi hao watapewa neno lako. Amina. Neno si lazima atoke aje akakwambie kwamba wewe ni 1 2 3. Hapana. Au Mungu anasema hiki na kile. Hapana. Neno linaweza likatoka madhabahuni, Roho Mtakatifu akakugusa ukaona kabisa hakika hili neno Bwana ni wewe umesema na mimi, wacha niende nikalitekeleze hili neno. Amina. Kwa hiyo si kwa nguvu wala kwa uweza, ni kwa Roho yake asema Bwana. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ili tuweze tukawa na sauti ya Mungu katika maisha yetu. Amina. Ili tuweze tukafanikiwa katika maisha yetu. Hivi hivi tunaweza tukaomba sana lakini bado tusiyapate majibu yetu. Lakini kama hatuna Mungu, kama hatuna Roho Mtakatifu katikati yetu, katika maombi yetu, yatakuwa ni bure. Amina. Kwa hiyo wapendwa, hilo ndio ambalo nimelileta kwako mchana wa leo. Tuendelee kutafakari neno la Mungu, tuendelee kumwomba Roho Mtakatifu atupe hekima na maarifa ili tuweze tukajua yale ambayo yanatupasa kuyafanya, ili tuweze tukapata utimilifu wa maombi, wa majibu ya maombi ambayo tunayasogeza mbele za Bwana. Amina. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue na Mungu akusaidie katika lile unalomkumbusha Mungu. Mungu akakupatie majibu, na ninasikia ndani yangu Mungu atakwenda kuachilia majibu katika viwango ambavyo akili ya mwanadamu haitaweza kung'amua. Amina. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu na yeye hashindwi na chochote, yeye anayaweza yote na itabaki kuwa hivyo. Kwa hiyo mpendwa, nikutie moyo, usichoke wala usikate tamaa. Na kwa wewe mpendwa ambaye uliokoka lakini ukarudi nyuma au haujaokoka kabisa, nikukaribishe katika muda huu ukapate kwenda kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukakiri kwa kinywa chako. Amina. Kwa sababu wakati umeshapita, nyakati na majira zimeshavuka sana. Inatupasa tukapate kuokoka. Inatupasa tujiandae kujiliwa na Bwana Yesu, kwa sababu nyakati zimekwisha kupita, wapendwa. Kwa hiyo ninakutangazia ya kwamba acha dhambi, badili maisha yako leo, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, mkiri Bwana Yesu, mpokee Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaone jinsi ambavyo Mungu atakutetea na kukusaidia. Amina. Inatupasa tumpokee tukapate kwenda kuwa na uzima wa milele. Yeye ndio atakayetusaidia, yeye ndio hiyo njia. Unataka kuingia mbinguni? Yeye ndio hiyo njia ya uzima. Unataka mafanikio katika kazi, katika biashara, unataka mafanikio katika ndoa, unataka mafanikio katika familia yako, unataka mafanikio katika elimu yako, unataka mafanikio katika chochote ambacho unakifanya. Oh, yeye nimekuja kukuambia kwamba yeye ndio hiyo njia. Na hiyo njia unaipataje? Basi mkiri yeye, mpokee yeye, ubadilishe maisha yako. Yeye atayabadilisha maisha yako. Yeye atayabadilisha maisha yako. Yeye atayabadilisha maisha yako. Yeye atakutoa katika hiyo hali ya aibu ambayo unaiona leo. Yeye atakutoa katika hiyo hali ya kukata tamaa ambayo inakupata leo. Yeye atakutoa katika hiyo hali ya vifungo vya magonjwa, vifungo vya namna mbalimbali, vifungo vya nafsi ambavyo vimekufunga. Yeye atakutoa hapo. Mpokee Bwana Yesu. Yeye ni Bwana wa maisha yetu. Yeye ndiyo Mwokozi. Ni yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya ulimwengu wote, ili leo tupate kwenda kumkiri yeye, ili leo tuweze tukapata uzima wa milele, ili leo tuweze tukapata Kumiliki katika dunia, lakini si tu kumiliki katika dunia, lakini tukapate na uzima wa milele katika jina la Yesu. Basi mpendwa, okoka leo, mpokee Bwana Yesu leo katika jina la Yesu. Amina. Kwa wewe ambaye uko tayari, ninakualika utaomba pamoja na mimi maombi haya, utarudia nyuma yangu. Amina. Taomba. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba uniandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kile kitabu cha hukumu. Ninakualika Bwana Yesu, ingia katika maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo, nikapate kwenda kukuishia wewe katika njia zangu zote. Karibu Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Hongera sana kwa kuokoka. Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi yeye atakusaidia, atakulinda, atakutunza, na katika yote yeye mwenyewe atakupigania. Amina. Maana vita si vya kwetu, bali vita ni vyake yeye Bwana. Basi katika muda huu, wacha mimi niende nikaombe kwa ufupi tena kwa ajili ya wale ambao wameokoka leo. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu ambayo umeiachilia. Ninakushukuru kwa ajili ya uamsho, na ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye leo ameokoka, amekukubali wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakuja mbele zako na kushukuru kwa ajili yake, na kushukuru kwa ajili yao. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kuingilia katika maisha yetu yote Bwana, ukaingilie katika maisha ya wapendwa hawa Bwana, ukapate kwenda kuwasaidia, ukawaepushe na roho za malipizi na visasi katika jina la Yesu. Ukawape Roho wako Mtakatifu akawaongoze katika yote wanaopita nayo Bwana, ukawahuishe nafsi zao Bwana katika jina la Yesu. Ukakumbuke maombi ambayo wamekuwa wakiyaleta mbele zako nyakati kwa nyakati Bwana, lakini bado hawajapokea majibu. Ninakusihi Bwana ukapate kwenda kukumbuka sote. Ninakusihi Bwana ukapate kwenda kutusaidia sote katika jina la Yesu. Bwana ninakushukuru kwa sababu wewe u mwema. Bwana ninakushukuru kwa sababu wewe u mwaminifu, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na shukrani na utukufu. Nimeomba yote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Amina mpendwa, ubarikiwe na hongera sana kwa kuokoka. Amina. Amen. Asante Bwana wangu, ninakushukuru. Basi mpendwa, nikutakie mafungo mema, mwendelezo wa mafungo mema. Usichoke, uendelee kujihudhurisha, nenda mbele za Mungu, tenga muda kama nilivyosema wakati ninatoa tangazo la mafungo. Tenga muda kwa ajili ya kumuomba Mungu. Usikae tu kufunga ukasema kwamba umekaa na njaa. Hapana. Usiishie hapa katika maombi ambayo tunayaomba pamoja alafu ukasema umemaliza. Hapana. Tenga muda wako pembeni kwa ajili ya kumkumbusha Mungu, kwa ajili ya kumlingana Mungu na kumwabudu Mungu, kumpa Mungu ibada sawa sawa na vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Amina. Basi ubarikiwe, ninakuombea neema ya kufanikiwa na ninakuombea neema ya kupokea majibu ya maombi yako. Mungu akubariki mpendwa, katika jina la Yesu. Ameni.